Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu washiriki wa kikao hiki muhimu sana kinachokwenda kugusa maisha ya Watanzania, kinachokwenda kuashiria safari ya Watanzania. Mwenyezi Mungu atubariki kuanzia asubuhi hii na mbele ya nyakati zetu zote za maisha, na atutengenezee amani na upendo na ushirikiano katika nchi yetu. Dakika 10 nilizotakiwa kusema, ndugu zetu wa jeshi la polisi wao huwa wanatumia lugha ya utii wa sheria bila ya shuruti, lakini sisi tumetengenezewa maudhui katika sura ya upana zaidi, utii kwa viongozi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lugha hii inapotumika, basi inawezekana ikawa neno hilo lina maana nyingine katika upande mwingine au pande zingine. Kwa kuzingatia dakika 10, neno lenyewe ataa, utiifu, lenyewe linabeba maana yake likisemwa katika maana nyingi. Biwasfin wajiz, tunaweza tukasema mutawa'atu au muwafaqatul amri tawaiyatan biduni ikrahin, kukubaliana, kuendana na maelekezo kwa ridhaa na utiifu pasina kulazimishwa. Kuwafikiana, kukubaliana na maelekezo kwa utiifu na ridhaa pasina kulazimishwa. Hii ndiyo maana tunayotumia neno ataa. Na kiasili neno lenyewe lilipoletwa kwetu lilitoholewa kutoka katika Kiarabu twa, utiifu, limetoka katika neno ataa, ndiyo kiasili. Tunapolichukua neno hili lina sura mbili kuu kwa upande wetu. Lina sura ya kidini na lina sura ya kiasili ya ubinadamu. Au waweza ukageuza, kuna sura ya kiasili ya ubinadamu na kuna sura ya kidini. Aya 70 Surati Bani Israil, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad karramna bani Adam, underline. Ni sura ya kiasili, unaanza nayo hapa. Na kwa hakika wallahi tumewapa heshima ya kipekee watoto wa Adamu ambao ni mimi na nyinyi. Qur'ani inatangaza kwenye asili sisi ni waheshimiwa. Ukichukua sura hii kwamba sisi ni waheshimiwa, tafsiri yake ni lazima tutakuwa na mifumo ya kimaisha tofauti na viumbe wengine wote. Kwa nini? Sisi ni waheshimiwa. Hatuwezi tukafanana na mbuzi, hatuwezi tukafanana na kuku, hatuwezi tukafanana na kiumbe kingine. Mwanadamu atabaki kuwa ni mwanadamu, na katika asili yake ni kiumbe mheshimiwa. Picha nyepesi, tumetoka tulikotoka, si wengine twatoka shamba tandika tandika huko.
Lakini hatutoki porini. Tumekuja huku, tumepita katika maeneo mbalimbali ambayo yana traffic light kuonesha kwamba mwanadamu ni mheshimiwa. Hawa wanatoka kulia, hawa wanatoka kushoto, hawa wanatoka mbele, hawa wanatoka nyuma. Tunakutana sehemu hii hapa. Tukitaka kuishi kama mbuzi, tutakwenda kukutana kati na matokeo yake tunakufa. Asili ya mwanadamu ni kiumbe mheshimiwa, pakaandaliwa taa ama trafiki. Mwanadamu maisha yake lazima awe na kitu kinaitwa kiongozi. Ukivunja mfumo huu, kila mmoja anataka awe kiongozi, maana yake unavunja asili ya mwanadamu na unatengeneza asili ya machafuko, matokeo yake mauaji. Walaqad karramna bani Adam. Take your position, kwamba wewe ni kiumbe mheshimiwa, baki hapo hapo, usijitoe katika nafasi yako kuwa mimi ni mheshimiwa, baki hapo. Hii ni katika upande wa asili, na italazimika nifinye maelezo yangu kutokana na dakika, nisije nikawadhulumu wenzangu. Lakini tukija upande wa dini, kwa lugha nyingine upande wa kiimani, ataa, utiifu ni ibada. Huu ni upande wa kiimani, utiifu ni ibada. Na ukitaka kuamini ni ibada, anza kuchukua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanayopatikana katika Sahihul Bukhari. Hadithi ndefu, haina maana ya kuichukua yote, tuchukue pale ambapo panatuhusu, twaweza tukasafiri kwamba utiifu kwetu sisi kama wanadini, utiifu ni ibada. La ta'ata fi ma'siya, innama ta'atu fi ma'rufin. Hakuna nafasi kabisa ya kuonesha utiifu na kukubaliana katika jambo la kumuudhi Mungu, si vingine. Utiifu hasa maelekezo. Sasa utiifu hasa watakiwa katika jambo zuri. Hatupo darasani, lakini lugha iliyotumika hapa ni lugha kubwa sana aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innama ta'atu fi ma'rufin, fi ma'rufin, underline neno ma'rufin. Hatupo darasani. Kinachotakiwa kuzingatia, lazima tutii katika kila jambo lililokuwa jema, lina maslahi katika dunia yetu na akhira yake, ndiyo jema akhira yetu, au lina maslahi kwenye dunia yetu ama katika akhira yetu. Hapo Uislamu unatulazimisha lazima tutii. Kama mwanadamu ukirudi katika asili yako ni kiumbe mheshimiwa, angalia lile ambalo unaloamrishwa uliendee, lina maslahi katika dunia yako, halivurugi akhira yako, au lina maslahi kote kote. Katika dunia kuna maslahi, katika akhira kuna maslahi. Si muda wangu na si nafasi yangu kuizungumzia sensa, niitie hapa katika utiifu. Naamini wenye nafasi hiyo wanaweza wakaunganisha kuona kwamba dini yetu kama Waislamu inatutaka katika kila jambo jema tuhakikishe tunaliitikia, kwa sababu ndiyo utiifu, na utiifu ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Uislamu kwa sababu dini yetu ni dini yenye mipango, alhayatu bighairi hurriya ubudiyya walhurriyatu bighairi hududin jununun. Maisha yakikosa uhuru ni utumwa, lakini utumwa usio na mipaka ni uenda wazimu. Maisha kama hayana uhuru ni utumwa, lakini utumwa ukiwa hauna mipaka ni uenda wazimu. Kwa kuzingatia falsafa hiyo, dini yetu ikaelekeza yepi ya kufuata na yepi yasifuatwe. Haikuja kwenye dini yetu chochote fata. Mfano wake 151 152 Ash-Shu'ara, Surati Shuara 151, sogea kidogo 152. Wala tuti'u amra almufsidin, amra almusrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Mbili tu hizi zikutoshe kwamba Uislamu unatazamaje suala la utiifu. Tukaambiwa kama Waislamu kwenye mipaka sasa ya utiifu, tutii ndiyo ibada, tutii ndiyo taratibu, lakini wala tutiu amra almusrifin, musitii maelekezo, mambo ya watu ambao waharibifu. Ukirudi katika sheria mafhumu khalafa, ikiwa musitii maelekezo ya waharibifu, tafsiri yake tiini maelekezo ya wenye kutengeneza. Kama lengo ni kutengeneza, kuna ulazima wa kutii. Wanaokwenda kuharibu na kuchafua maisha, mipango, hao waacheni na jambo lao. Akina nani? Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wale ambao wanachafua, wanaeneza ufisadi duniani. Mulika, ukiona jambo hili ni la kifisadi usiunge mkono. Tena watu hawa hawatengenezi. Kama Waislamu tusijifalishe joho la Uislamu alafu tukawa sisi ndiyo chanzo cha uharibifu, tukawa sisi ndiyo chanzo cha uasi. Mfano wake, tuna viongozi wa dini yetu, kama ambavyo tulikotoka kuna viongozi kwenye familia, kuna viongozi katika makoo, tuna viongozi katika mitaa yetu, dini yetu, na viongozi wa serikali. Wanapokupa maelekezo ya jambo, acha kujifanya wewe mtu wa ngenga, hata kama kwenye jambo la maslahi ya nchi yenu. Leo watu wamekuwa mstari wa mbele wa kupinga mpaka mambo ya usafi. Usafi unakuhusu wewe kwa afya yako, basi pia ili nalo anakwenda kumuuliza imamu, imamu unaonaje? Ala, kwani usafi unamhusu nani? Usafi unaanza kwako. Kwa kama Waislamu, kwenye mambo ya tunayoletewa, tukilizungumzia kwa ujumla wake na serikali, kwenye mambo tunayoletewa, tunapoona kwamba haya yana maslahi kwenye nchi yetu na jamii yetu, tuna kila sababu sisi kama Waislamu kuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunalipambania hilo lenye maslahi katika nchi yetu. Mwanafalsafa mmoja, mwisho wa maneno yangu huku, mwanafalsafa mmoja alipata kusema, man ahana khamsatan khasira khamsa, man ahana khamsatan khasira khamsa, mwenye kuwafedhulia, mwenye kuwadharau, mwenye kuwapuuza watu wa aina tano, khamsatan ta'u tanwi'i hiyo, man ahana khamsatan khasira khamsa, mwenye kudharau watu wa aina tano atafeli mambo ya namna tano. Waislamu tunatakiwa tuchukue nafasi yetu katika hilo. Kwanza, man ahana alulama khasira dina, mwenye kuwapuuza na kuwadharau wasomi wa dini yake atapata hasara ya dini yake. Hutoijua dini, utakwenda hovyo, utakuwa kama gari la taka linazoa taka na lenyewe taka. Tunaona huko kwetu kuna gari la taka linazoa taka, lenyewe linahitaji kuzolewa. Sasa unaweza ukajiona kwamba wewe ni mwanadini, kumbe wewe haupo katika dini. Man ahana alulama au man istakhaffa bil ulamai khasira dina, mwenye kuwapuuza na kuwadharau viongozi wasomi wa dini atapata hasara kwenye dini yake. Moja. Mbili, waman istakhaffa bil umara khasira dunya, na mwenye kuwadharau viongozi wa dola yake na serikali yake atapata hasara ya dunia yake.
Maana yake nini? Kumbe inawezekana kudidimia kiuchumi ikawa sababu ni sisi wenyewe. Serikali inakwambia pita kulia, wewe unakwenda kushoto. Uking'ang'ania kila kitu kapanga Mungu. Tatu, waman istakhaffa bil aqriba khasira almawadda, mwenye kuwapuuza mpaka ndugu zake anakosa mapenzi. Unaishi duniani kama mkiwa, huna ndugu, inakuwaje? Nne, waman istakhaffa bi ahlihi khasira tiba alaish, na mwenye kudharau familia yake, wanawe, watoto. Manake kuna watu mahodari mabingwa wa kutelekeza watoto zao. Na mwenye kupuuza, ala, sina maana hiyo. Na mwenye kupuuza familia yake atapata hasara ya maisha ya amani yaliyo mazuri. Dawamul hali minal muhali, watu wa mantiki wanasema kudumu katika sura moja ni katika vitu visivyowezekana. Upo kijana, inaweza kafika wakati ukazeeka, familia yako inakuja wakakuletea maji, huyu kakuletea sabuni, huyu kakuletea msuri. Uliwadharau huku utabaki kama nyani ngwengwe. Na mwisho, waman istakhaffa biawamirillahi wa rusulihi khasira ridha Allah, na mwenye kupuuza na kudharau maamrisho ya Mungu na mitume atapata hasara kwa kukosa radhi za Mungu. Utaishi duniani unajiona umo, kumbe Mungu hakutaki. Pointi kuu yangu ni kwenye kipengele cha pili, kudharau viongozi. Tunadidimia katika sekta ya kiuchumi. Tuamke wanadini, viongozi wa dini wanahitajia serikali na serikali inahitajia viongozi wa dini. Kila mmoja ajitambue, akae katika nafasi yake. Walikulli fardi min al-afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Kila mtu katika jamii ana nafasi yake ya kusukuma mbele gurudumu la maisha. Kwa bahati mbaya hakuna anayekaa kwenye nafasi yake. Imamu anataka kisanduku cha sadaka, muadhini anataka uimamu, spika wa bunge anataka uwaziri. Basi kila mmoja anaingia katika nafasi yake. Tukae kila mmoja katika position. Mwenyezi Mungu ataturehemu, atatuhurumia, atatutengenezea nchi yetu na taifa lake. Mungu jalia amani na upendo katika nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, tumpigie makofi kiongozi huyu mzuri. Nimuombe mwenyekiti wetu aandae siku nyingine kongamano, tuwe na muda wa lisaa. Kwa maneno kama haya, huyu dakika 10 hazikumtosha. Hata sisi tumeamua kunyamaza kumwambia kiongozi anayezungumza maneno mazito na matamu kama haya, inakusuta nafsi. Lakini kwa sababu ya sheria na utaratibu, basi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia siku nyingine. Wakati huu.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.